Ana sifa ya mwalimu, lazima mwalimu uulizwe maswali, na ukiona unamuuliza shehe swali anakuwa mkali, basi inawezekana kuna udhaifu kidogo, lazima turuhusu maswali. Naam, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shehe, nauliza kwa kile ambacho mkizungumza,
Naam.
kuna sehemu nilikuwa nataka nisikie, lakini sasa hapa ndio kunakuwa tunauliza swali kwamba ni namna gani binadamu ataifanya akili yake iwe salama na kuwaza vitu ambavyo ni sahihi au iwe salama, yani iwe katika usalama ambao
Naam. Akili ya asili. Nikisema akili ya asili ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba nayo, kwenye akili hii ya asili ambayo Mwenyezi Mungu ametupa leo, wakati ni watoto wadogo, tuchukue mfano wa mtoto mdogo kwenye uhalisia wake, kwenye moto kutaka kuungua, mama ama aliyekuwepo pale ndo akamkataza, lakini sio kwa maana ana akili, akili anazo, lakini bado hazijakuwa salama, haziwezi kung'amua ili kuwa ni baya, ili ni zuri. Utakapokwenda kung'amua jambo baya na zuri, kuna moja mambo haya mawili, aidha kwa kukua kwako ama kwa ziada ya taaluma kwenye akili yako. Mfano, mama leo anakwenda hospitali kumpeleka mtoto akitegemea kuwa daktari ana taaluma ya ziada kwenye akili yake ya kuweza kung'amua ugonjwa wa mtoto. Anapomfikisha pale, daktari huyo huyo atamuuliza mama apate sosi ya kuanzia wapi, bila kutumia taaluma ya ziada kwenye akili yake. Akili itakayotumika kwa mama ni aqlun asliya, wanaita watu, sio aqlu mutawallida. Akili ya asili kuwa huyu nilivyomuona mimi mama sasa, ambaye hana taaluma ya kidaktari, anaumwa na tumbo, tumbo linafanya 1 2 3, kichwa kinafanya 1 2 3. Hii ni asili ya akili yake, sio ya ziada ya taaluma. Daktari ataanzia pale kuanza kumwangalia yule mtoto ili kufikia kwa hicho anachokikusudia. Swali la msingi, utafanya fanyaje ili akili yako iwe salama? Usalama wa akili inaendana na uteuzi wako kwa akili yako. Ukisema niende chuoni nikasomee ili akili yangu iwe salama, hakuna chuo kinachosomesha usalama wa akili. Kitakachofanyika baada wewe una akili, Mwenyezi Mungu kule anasoma, anasema kwenye Qur'ani. Sasa hiyo akili yako, usalama wa akili ni wewe, utendaji wako ndio utang'amua huyu ndio akili salama, hii sio akili salama. Kwa mwenye akili salama awezi akalifanya lile ambalo wewe la kustaajabisha. Nimeeleweka sijaeleweka? Nimeeleweka vizuri, shukrani. Kwenye kwenda hapo zaidi, leo hii wewe hapo ulipofikia hujakwenda chuoni kuitengeneza akili yako, lakini una akili hata kama umeenda profesa ama daktari, itikadi yake anaamini huyo daktari wake ndio Mungu wake. Ina maana atakachokifanya yeye ndio kiko kwenye asilimia 100%. Mungu pale ana nafasi hata wanasayansi. Lakini huyu ana akili na ana akili ya ziada ya taaluma. Lakini wewe akili yako sasa kwenye kung'amua hapa itakubali ni usahihi kweli? Unapokwenda kwa daktari kutibiwa akakwambia kula Panadol ndio utapona, Panadol haiponeshi. Panadol haiponeshi wala nini nini haiponeshi. Anayeponya ni nani? Anayeponya ni nani Waislamu? Anayeponya ni Mungu. Kilichokung'amulisha kwa Mungu ndiye anayeponya ni nini? Akili kwenye kung'amua na imani yako kwa Mungu ndiye anayefanya haya. Panadol itakuwa ni sababu ya ile akili yako na ziada ya taaluma kwenye akili yako, kwenye hili kula Panadol, kwenye hili kula kadha, kwenye hili kula kadha.
Ukipona kwa ile akili na ziada ya akili yako imekwenda kusaidia, lakini ingewezekana bila ya hayo ukapona bila ya panado, na inawezekana pamoja na panado ukafa. Kwani siku watu wanakufa wapi? Waislamu, mnanielewa? Mnielewi? Kuna mwanafilosofi mmoja alipokuwa anachambua katika aina za akili tatu na moja ya ziada, alikuwa anachambua zile akili katika nature akili, yani aqlu al-asliya, na kuna aqlu al-mutawallida, na kuna akli ziyadatun ala ijmaati. Yani kuna kwenye masuala ya elimu naita kuna meeting education, kuna studying education, alafu kuna nini? Hujapita huko, pita. Hujapita huko. Kuna elimu mtu katika mikutano kama hii inaitwa meeting education. Hapo unapokutana ndio maana wanasemaga hivi, mjini shule. Kwani ukija hapa ndio umeenda shule mjini? Mtu katoka kijijini, zile nature za kijijini akija mjini anakuwa nazo zile zile zinabadilika. Zinabadilika, zibadiliki? Sijasikia bado. Zinabadilika, zibadiliki?
Zinabadilika
Kwa nini zinabadilika?
kutokana na uhalisia wa sehemu alipokwenda.
Ndio maana wanasema mjini, lakini kaenda shule kusoma huyu. Kaenda shule kusoma, na anaweza kuwa mbaya kupindukia kwa sababu kaja mjini shule. Na anaweza kuwa mzuri kupindukia kaja mjini shule. Mjini wacha Mungu wapo, mjini mafuska wapo, kila aina mjini ipo. Wewe utakapokuja ipokee mjini na itakupokea. Mjini shule. Sasa kila anayekuja tena ndio profesa kaja kuja mjini. Unaweza kuwa profesa mjini kwa uchukuzi wako wa akili yako kwenye kung'amua kwa matendo yako. Mmeelewa vizuri? Au bado niendelee kufafanua? Nadhani mtakuwa mmenielewa. Naam, swali la pili. Nataka niende kwenye harusi. Naam. Tayib.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Hii sio kama swali ila limekaa katika mazingira labda ya kutuelimisha. Kwa sababu wazungu wameanzisha kitu kinaitwa AI, artificial intelligence. Sasa unakuta mtu anaweza akaingia akataka kuchukua labda maswali ya kidini. Sasa je, mnalifafanuaje mashehe? Maana inaweza ikapoteza watu.
Yaani kuchukua nini?
Masala ya kidini anaweza akauliza swali katika artificial intelligence AI, akauliza labda swali mfano la kidini, akaliuliza afu akaletewa jibu ambako yale majibu yamepangiwa katika mfumo wa mashine. Labda nyinyi mnaichukuliaje mashehe katika ufafanuzi juu ya kizazi cha sasa?
Yaani akiingia mtandaoni, si ndio? Ndio maana tunasema hivi, elimu ya mtandaoni sio elimu. Huyu mwalimu Google huyu anakosolewa na nani? Anamkosoa nani Google? Wewe unayechukua taaluma kwenye Google humo, kwenye Google afu unapata kiwango cha elimu yako kinang'amua vipi? Mfano mdogo, niseme neno bir. Neno bir, wapo wasomi. Neno bir na maana gani? Birru maana yake ni wema. Tayib. Barru ha? Kinyume cha yani ubaya. Buru mashehe ni neno hili. Ukitamka barru maana nyingine, birru maana nyingine, burru maana nyingine. Birru ni wema kama alivyosema shekhe wangu, barru ni bara, burru ni ngano, shairi. Google anakusaisha nani? Limeshakuja pale lina fatha, tafsiri yako wewe linakwenda kwenye kasri pale, limekuja na dhumma, pangila lina haraka. Haya, wewe unaendaje? Unatoa tafsiri ya neno buru, kumbe si buru. Unatoa tafsiri ya neno birru, kumbe sio birru. Unatoa tafsiri ya barru, kumbe sio barru. Anayekusaisha nani? Google kashaleta. Mwalimu Google sio mwalimu. Inarahisisha, lakini kwa mwenye taaluma. Na ndio maana humo pale sikutembea sana pale kwenye hii misimamo ya kiitikadi. Kwa sasa hivi kwa watu tunaosema kuna walokole katika masala, si ndio? Kisalafi, salafi, salafi, sisi sote ni salafi. Salafi maana yake ni yule aliyefuata wale wema waliotangulia, si ndio maana yake salafi? Kwa nini wewe ujiite salafi, mimi nitoe kwenye salafi? Kwani nimemkataa Abubakari? Lakini kwani wapo wanamkataa Abubakari? Wapo, wapo wanamkataa Abubakari, wapo, wapo. Kwa nini watu si watoe kwenye usalafi ni makafiri? Eti mimi namkubali Abubakari, eti mimi sio salafi, simo. Ni akili kweli hiyo?
Au salafu tunatafsiri kwa maana gani? Neno salafa yaslifu, salifu, maslufu, salafa. Ukija kwenye salafa usluf ala, basi niache sio nikatembea sana ukikawa tabu. Lakini Waislamu ifike mahala, kwa hiyo mitandao inasaidia tu, mitandao inarahisisha, lakini sio kwa kiwango hicho. Na ukienda sana lazima utapotoka tu. Mifumo imewekwa na mabwana, na hawa tunaowasema hawa, itikadi hizi zimewekwa maksudi kuja kuwagombanisha Waislamu. Lazima tulijue. Haiwezekani Muislamu ana shahada eti kwa sababu anauza karanga, eti kwa sababu moja mbili tatu namtoa kwenye Uislamu. Wapi? Tumemfikishia ujumbe huyu? Basi ingekuwa hivi hao waliotangulia, basi Uislamu usingefika hapa. Katika migawanyiko ya kisalafi, ukienda kwenye vitabu kuna Arrabiia na kuna Almadkhaliya na kuna Arruhiya na kuna Arrahmiya. Haya ni magawanyiko ya kisalafi. Masalafi wana vigawanyiko, wana vigawanyiko. Nikidadavua humo, yani utaona kumbe kwenye usalafi ni upumbavu mtupu. Baki kwenye la ilaha illa Allah Muhammadu. Sisi hatubezi mambo ya watu. Alafu kwa nini sisi tunaona ni kitu kimoja ni wao, sisi hatutaki? Eti kwa sababu unavaa jinzi, anayevaa jinzi kafiri? Eti kwa sababu unaongea na Mkristo. Kanuni ya kisalafi inasema hivi, man lam yubaddi al-mubtadi'a fa huwa mubtadi'un wa man lam yukaffir al-kafira fa huwa kafirun. Sasa si upumbavu? Hizi kanuni kwenye madhehebu ya Kiarabiia au Salafi wamegawanyika makundi 13, nao pia hawaaminiani, ni wote makafiri kafiri kafiri. Huu ndio Uislamu. Acha tuache, cha msingi ni kurudi kwenye swali lako, inarahisisha, lakini wewe unaingia huko, elimu yako iko kiasi gani kuweza kuyangamua yale? Maana utabeba kila jambo kila jambo, lakini mengine yote hayapo katika uhalisia. Lakini wewe ndio umeshakuta mzee Google kashakwambia, basi unabeba unakwenda. Na mle kwenye kubeba Google kuna hadithi dhaifu, kuna hadithi sahihi, wewe utajua kama ni dhaifu. Ukienda katika al-Lu'lu' al-Mawdu'atu al-Ahadithi, kile kitabu kina mijeledi ni takriban hadithi 4000 zote ni dhaifu na nyingi zinatumika huko, wewe utaamua. Miongoni mwa hayo ndio hawa wanaokuja wanasema leo tukumuingilia mwanaume kinyume na maumbile ni sahihi, dini sahihi. Si imesema ndani ya mitandao? Tena aliyesema ndio shehe, anajiita shehe au mashehe, anasema Mwenyezi Mungu asema wanawake ni mashamba yenu, waingilieni mnavyotaka, kwa maana hata kuingilia kinyume na maumbile ni ruhusa. Si amezungumza haya? Sasa uhalisia mtu kashazungumza humu na wewe umeangalia, ndio unabeba twende twende. Kaenda kutafsiri neno anna kwa maana tatu. Naam, kwenye lugha ya Kiarabu neno anna ina maana ngapi? Tatu. Anna ina maana kaifia, anna ina maana halia, anna ina maana mataa. Tunakubaliana nayo. Neno likiwa na maana zitatu katika lugha ya Kiarabu, tunaingia kwenye sheria. Sheria inasemaje? Tayari neno ishakuwa ni mujmal. Neno ikiwa ni mujmal imegawanyika sehemu tatu. Kuna mujmal muawwal, kuna mujmal dhahir, kuna mujmal ala dhahiri dhahiria. Wewe nani huyo aliyeta Jalala? Jalala haya anayajua. Kama anayajua kwa nini kende? Misimamo ya Kishia. Misimamo ya Kishia kumwingilia mwanaume kinyume na maumbile kwa ni halali. Sasa itikadi za Kishia huwezi kuambia Waislamu wote ndio itikadi zao kwa kunukulu aya. Ndio maana watu wakamshambulia kidogo, utakuta kumbe bwana inafaa mashehe amesema, unabeba unakwenda unaanza ugomvi na mkeo. Kesho kesi inakuja kwa mashehe, mwanamke asema hata kuingilia kinyume na maumbile, sasa astaghfirullah astaghfirullah. Kisa nini? Sasa mambo mengine yanakera sana, lakini mara nyingi tunasema Waislamu tufanye nini? Tusome. Kama ukusomwa matatizo yanakuwa makubwa. Na nadhani na swali la tatu ilikuwa ngapi? Ilikuwa la tatu, la pili. La tatu tumalize tuondoke inshallah, manake na naogopa kuuliza. Ulizeni. Mimi napenda sana kuuliza. Maswali matano nimetoa. Hili la pili bado matatu. Naam. Hapa muulizaji Allah. Naam Sheikh.
Sawa, mimi nataka tuweke sawa hapo shehe.
Katika mazingira yanayosema labda akili na nafsi hizi katika muingiliano wake labda zina utofauti wa kitu gani katika hata kwa kiasi kidogo, akili na nafsi.
Nafsi ni kitu kingine, akili ni kitu kingine, mwili wa mwanadamu ni kitu kingine. Ndio maana ukija kwenye nafsi, wakauliza wanazuoni, nafsi na mwili, kinachokufa ni mwili, inayokufa ni nafsi. Na hapa makafiri wakapata tabu. Ukirudi kule katika Yasin al-Qur'ani Hakim, aya za mwisho kule Mwenyezi Mungu anawauliza, walisema mtu ukifa si unaoza? Kwa maana kwa kinachokufa ni nini? Na kama inakufa ni nafsi, inakwenda wapi? Alafu anasema kaburini mtu anakuwa tayari. Je, mtu akishazikwa na kaburini nafsi inarudi? Nisizame sana huko. Cha msingi nafsi ni kitu kingine, mwili ni kitu kingine, akili ni kitu kingine. Na kwenye akili niseme ganyika sehemu ngapi? Tayib, tatu. Lakini kuna lubu la akili, kuna lubu el akli, kiini cha akili. Kiini cha akili wewe umesoma katika masala ya kisayansi. Allahu akbar. Nipasue nisipasue? Inshallah. Kwa hiyo nikwambie tu kwa nafsi ni kitu kingine, akili ni kitu kingine, na nafsi na mwili ni kitu kingine. Kwa nadhani nimekujibu vizuri. Swali la tatu, la nne. Naam. Naam.
Nauliza ni kipi ambacho kina haribu mwenzake kati ya akili na moyo?
Kati ya akili na moyo. Moyo ndio roho eh? Ha? Kwenye Kiswahili.
Tuseme nafsi
Twende hivi hivi. Wala moyo ndio roho.
Sio injini.
Ha? Kwenye Kiswahili nisaidieni. Nataka moyo ndio roho au tofauti?
Hapana, moyo sio roho,
Moyo sio roho. Moyo ni nini?
ni injini au ni kiungo kimojawapo katika viungo vikubwa katika mwili wa mwanadamu.
Na roho.
Roho naona ni pumzi. Pumzi ndio roho, kwa sababu pumzi ikikata hakuna kinachoendelea.
Kwa hiyo muuliza ni nini roho na nini? Muuliza nini? Moyo na nini?
na akili, kipi kinaharibu mwenzake, yaani kinaanza kumharibu mwenzake?
Muulizaje? Moyo 90% una survive kwa damu. Na damu ikipungua kwenye mwili wa mwanadamu na nguvu ya moyo na unafanya nini? Inaweza kaenda katika mara ukalet damu. Akili inakontroliwa akili baada ya moyo kufanya kazi kwa nguvu ya damu. Baada ya kufanya kazi inaingia kwenye kusurvive ile damu kwenye ile moyo mpaka kuja kwenye akili. Akili inaanza kusensi kuona kumbe yuko moja mbili tatu. Yaani iko hivi. Kwa mfano amepita mwanamke hapa, kinachoanza kutamani ni nini? Macho, moyo. Macho yametazama
Macho unapeleka kwenye akili, ile akili unapeleka kwenye moyo.
moyo, si ndio? Baada ya moyo macho kutazama, moyo unaanza kuleta sensi, sawa, ya kilo hicho. Baada ya pale sasa inakwenda fikra kwa nguvu ya damu kwa haraka sana kwenye akili. Akili inaanza kusafirisha sasa, ikiambatana na nguvu ya damu, kuona siishi kuona tu mpaka nifunue. Kinachoanza kumharibu mwenzake ni moyo, lakini uendaji wa moyo na akili, akili haingiliwi na chochote. Kwa mfano damu ikiingia kidogo kwenye akili ushaharibikiwa, ambao kwa Kiswahili nasema akili ndio ubongo, si ndio? Si ndio? Na ubongo umegawanyika sehemu ngapi wa akili? Tatu. Hata katika mambo yetu haya ya kibiology, yupo mtaalamu wa biology pale anazungumza, na sababu nasikia. Nikiongopa uniambie shehe wangu, nadhani umenisikia muda mrefu.
Wanaita kuna akili hiyo ndo nini, afya nini? Afya ya akili. Alafu kuna maneno kama mangapi wanatumia tumia sana. Sasa hayo kwa sisi tuliopiga huko, yani wanacheza huku tu, hataki kusema hivi na nini na nini. Kwa hiyo kinachoanza kumharibu mwenzake ni moyo kwa nguvu ya damu kwenda kwenye ubongo, lakini ubongo hauingiliwi na chochote. Damu ikiingia kidogo kwenye ubongo ni hatari, ni hatari. Maisha yako yana 5% kwenye kuishi, yana 5% kwenye kuishi, yani uko kwenye hatari sana kule kuingiliwa na ubongo. Ambao hawajawahi kuona ubongo, ule ubongo ukipasuka ndani ya ule ubongo kuna kuwa na kinini, labda ubongo wa mnyama yote, uje kufanya utafiti, unakuwa na kinini. Waislamu tunapiga tu, tunapiga. Kuna kuwa na kinini? Hamkuona kama kuna kinchanga hivi cheupe? Hamja mwalimu ushafanya tafiti hiyo?
Sasa ukishika kwa mkono. Nasema sasa ukishika kwa mkono.
Ulioshaikula ule ubongo, ushakula.
Nishaila.
Ukiula mwisho wa kutafuna kuna kinini unasikia kama Mungu ni fundi wa kuumba. Mwacheni Mungu aitwe kile anachokiona kile. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Nimejibu sijajibu shehe? Swali la mwisho. Tuondoke. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Hamna. Basi Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Mungu awalipe kwa kusikiliza kwenu, lakini cha msingi na cha muhimu tuombeane dua, Mungu atufishe tukiwa Waislamu, na Mwenyezi Mungu atulipe juu ya haya kwa kusubiri kwenu, kusikiliza kwenu. Mungu awalipe na atulipe sote na atufufue pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.